Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wake.
Alhamdulillahi munshi'ul ayami washuhur wa mufni al-a'wami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nabiyyun sallama alayhi al-hajaru wa naba'a al-ma'u min bayni usbu'ayhi. Sallallahu wa malaikatuhu was-salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzilishi wa siku. Anastahiki Mwenyezi Mungu kusifiwa, yeye ambaye anaziondoa siku. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala namsifu na mtukuza na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidilia kuwa hakuna Mola ambaye anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mtume ambaye katika miujiza mawe yalimtolea salamu, na msifu na mtukuza na tubia kwake Mwenyezi Mungu aliyomtuma Muhammad ibn Abdullah kuja kuwa rahmatan lil alamin. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamwaibisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadarrau biha shiddatan wa rakhaa, sarraan wa dharraa, wa'muru biha awqatakum sabahan wa masaa. Jalieni kumwogopa Mwenyezi Mungu iwe ngao yenu, itakuziwieni kuingia katika moto wa Jahannama. Mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mna misiba na matatizo. Mwogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa na faraja na furaha. Mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni, kwani kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu pekee itatufikisha katika ufalme wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu anasema tutawaokoa waliopata ucha Mungu na madhalimu watakaa katika moto wa Jahannama wakipiga goti. Waislamu tukufu, shahru Dhulqada ni mwezi katika miezi iliyounga na kujenga mwaka wa Kiislamu, ambao ni mwaka Mtume alisema utaisha na miezi 12 katika hadithun sahih, inna zamana qad istadara kahiyatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard fasanatu 12 shahra. Nyakati zimerudi katika asili yake. Nyakati zimerudi katika asili yake, kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoanza kuumba mbingu na ardhi. Mwaka utakuwa na miezi 12 na miezi 4 ni mitukufu. Akaitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dhulqa'da, kisha akataja Dhulhijja, akasema Muharram, kisha akasema wa wahidu fardin, na mmoja utakaa mbali na mingine. Akautaja Rajabu Mudhar, Rajabu mwezi uliokuwa ukitukuzwa na kabila la Mudhar. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, katika ujio wa siku na kuondoka ni mawaidha tosha kwa ulimwengu, kwa sababu hii hayatuka ndio uhai wako. Dawaran, huyu mzunguko wa kuja siku na kuondoka siku ndio maisha yako yenyewe, hivyo utatakiwa uyasome vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja siku akazipa na majina Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu alitaja siku ya kesho kwa nafasi tatu ambazo wengi walisema ndiyo siasa ya ulimwengu. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja siku ya kesho akimaanisha ni wakati tu wa neno lako Unapolitamka likitoka tu kesho yako inaanza. Mwenyezi Mungu akasema, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa yasha Allah. Usithubutu kutamka jambo lolote, mimi nitalifanya kesho, nitalifanya kesho. Mwenyezi Mungu akasema hivyo kabla Mwenyezi Mungu hajataka, sema insha Allah. Mwenyezi Mungu akatamka siku ya kesho katika kitabu chake, akimaanisha ni kesho yako ambayo we huijui itakuweje. Mwenyezi Mungu akasema katika kitabu chake, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inajua kipi itachuma siku ya kesho. Akataja kesho kwa maana ya siku ya Kiyama. Enyi mliomuamini Allah, ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi itazame imetangulizia nini siku yake ya kesho, ikikusudiwa siku ya Kiyama. Waislamu, hizo ndizo siku ambazo zinakufanya wewe kuwa duniani. Kuna jana yako ambayo ilikuweka nafasi yako hiyo ambayo ulipo, ndiyo jana hiyo, na kuna leo yako ambayo iko katika mkono wako, utaitumia jinsi unavyotaka. Lakini kuna kesho yako wengi hawaitambui na wengi wameipoteza siku ya kesho yao. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliishi akiilinda kesho zaidi ya jana yake, pia akiilinda kesho kwa kuileta leo yake. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akamudu ulimwengu, akatufikishia risalatul ilahia, meseji kutoka kwa Allah ikafika kwako baada ya miaka zaidi ya 1400 na kadhaa. Ametoweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasomwa katika vitabu sawa vya Kiislamu na vya wale ambao sio Waislamu, wanamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini yatosha tu kumsoma kuweza kuongoza maisha yako, kuweza kujua wapi utakanyaga, kuweza kujua wewe ni nani, kuweza kujua unaishi na nani, kuweza kujua wakati unaoishi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, ismahuni an anqulakum nuqlatan shuria, na kuombeni, nikuhamisheni, nikupelekeni Madina, nafasi inaitwa Khaybar. Hii nafasi imetajwa ndani ya Qur'ani. Watunzi wa mashairi taghanna biha shuara, wakatunga mashairi wakilenga hii nafasi. Amesema qala Hassan, wa inna wa man yahdi alqasaida nahwana kamustabdiin tamrin ila ahli Khaybara. Ukituletea mashairi kwetu, anasema mtunzi wa mashairi Hassan, ambaye ndio porte parole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inna, sisi ukileta mashairi kwetu, wa man yahdi alqasaida nahwana, mtu ambaye atatuzawadia mashairi sisi, kama mustabdiin tamran ila ahli Khaybara, ni mtu anatoa mtende nafasi nyingine anazileta Khaybar ili apate kuziuza au kuwazawadia watu. Asili ya tende ndiyo Khaybar, tende tamu iko Khaybar, tende bora iko Khaybar. Unatoa tende pengine unapeleka Khaybar. Anashangaa Hassan. Kwa hiyo anaizungumzia Khaybar ni ardhi ina rutba nzuri, ni ardhi ambayo ina nafasi kubwa. Na hata sisi tukiisoma na maadui zetu pia wanaisoma, wanalia, wanapiga kelele, mko wapi? Mbona mtume alikuwa na ardhi? Alikuwa na ardhi kubwa kule Khaybar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kilimo chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ardhu Fadak, wanalia Mashia, Uislamu waliuaga, lakini bado wanalia na ardhu Fadak ambayo ilikuwa Khaybar. Tupeni ardhi ambayo ilikuwa ni mirathi ya Fatima. Hiyo ndiyo Khaybar ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani na pia kwa watunzi wa mashairi ikatajwa. Mtume akaizungumza nafasi yake Khaybar. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua kuwa Khaybar wamekita Mayahudi mle, wamechukua ardhi ikawa ni nafasi zao za makazi, maisha yao wakawa yatamiduna fiha, wanayategemea kutoka Khaybar. Baada Allah, kwa sisi Waislamu, wao wanaona tukikosa Khaybari basi maisha yameondoka. Hivyo ndivyo walijua Mayahudi. Walifika vipi Khaybar? Walijua atatoka mtume, atatokea katika ardhi ya Waarabu. Wakawa wamekwenda Khaybari kwenda kungojea mtume, kumngoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanataraji atoke kwao, haihata haihata, haikuwezekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta mtume kutoka kwa Waarabu. Mtume Muhammad alizaliwa Maka, akenda Madina Hana mpango na Khaybar kabisa, lakini walitaka kumuua na ndo walimwengu. Hamu yaktuluhu, walitaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mayahudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaapa akisema, hivi sasa nashambulia. Ilikuwa mwaka wa 5 katika vita ya Ahzab. Walijiunga na NATO, walijiunga na Hilful Atlasi, waliweka umoja wa Arabu na Mayahudi wamng'oe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipigana siku 19 Rasulul Umma bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, wakashindwa kuingia Madina. Ameziwia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakashindwa kuingia. Mwenyezi Mungu anasema kullama awqadu nara lilharbi atfaaha Allah, wanawasha moto na uzima kupitia jeshi langu. Ilikuwa ni upepo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahitaji kula, ni jeshi lina idadi kubwa, wanahitaji kula. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anautuma upepo mkali unazima ule moto, wanalazimika kuondoka, wakafunga vyao wakaondoka. Kafilu rajiina ila almadina ila Makka, wakarudi Makka. Mayahudi wakabaki Madina, katika vitongoji vya Madina ikiwemo Khaybar. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawaambia, sikilizeni, mikataba ilikuwepo ya amani, mikataba ilikuwa ya kulindana, mikataba ilikuwa ya kutoleana sapoti, mmevunja mikataba. Akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatoka Madina Center anakwenda Khaibari kama zaidi ya kilometre 80. Alipofika pale akasubiria adhana. Ni Muislamu bado anataka kuisikia adhana, ipo adhana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali pale swala ya Laisha, hajavamia Khaibar, akakaa pale anasali usiku, anawaambia maswahaba, msilali, sikilizeni, ikitoka adhana hakuna vita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala ya alfajiri anaisalia pale katika mipaka ya Khaibar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bado hajaisikia adhana. Waislamu watukufu, akavamia Khaibar, na kabla ya kuvamia aliapa, wallahi la aghzu wal, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, kharibat Khaibar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Khaibar imeharibika. Mtume akaivamia Khaibar. Alivyoivamia Khaibar, waliilinda Khaibar kwa zana nzito nzito na roho zao, asivamii, asiiteki Khaibar, ndiyo maisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidati ayyam, amewafungia mle katika Khaibar na wao hawataki kutoka, hata nazalu ala hukmi Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, wakalazimika sasa kukubali anachokitaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitoka, lakini Huyai ambaye ndiyo kiongozi wa Mayahudi alipenya penya, tasallala liwadhan, akatoka akawa amekimbilia za Asfahani, Mtume hakumpata. Anakwenda za Irani, Mtume hakumpata. Waislamu, jeshi lake limetekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawahukumu hukumu ya kwanza, nambieni mlichokifanya siku ya Ahzab. Anawakumbusha wasidhani kuwa amesahau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hili ndilo ambalo Waislamu wengi hawataki kulikubali. Utafanya kosa, utamkosea mwenzako, atakusamehe, lakini hawezi akasahau. Ya Wahshi ghayib wajhaka anni, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wahshi, ulimuua baba yangu, jitahidi uso wako usikutani na uso wangu, kwani ukikutana uso wako na uso wangu namuona Hamza jinsi ulivyomuua, alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawahukumu kwa hukumu ya kwanza. Kwa nini mliwasapoti wabaya? Walitaka kuvamia Madina, walitaka kuwaua watu wasiokuwa na hatia Madina. Kwa nini? Wakawa wote waliodiriki katika ile vita na wakatoa fikra. Katalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kabul Ahbari alikuwa mimman lam yumbit, alikuwa katika watu ambao hawajaota nywele sehemu zingine zile, akawa amepona kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakaa Khaibar Alivyokaa Khaibari siku kadhaa, Mtume akawaambia chukueni sabaya, chukueni mateka wote, kila mtu achukue kijakazi anufaike naye, lakini yule ambaye hajawa na mke. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akazungumza hayo, akachukua mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, akamchukua Swafia. Alivyomchukua Swafia akakaa naye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamwambia ya Rasulullah, innaha, hakika huyo Swafia hastahiki, laisat ahlan li ahadin, hastahiki kuwa wa yoyote, labda wewe tu ya Rasulullah. Mtume akasema chukueni, mimi sihitaji. Akaja mwingine akamwambia anasema kweli, sadaq, amesema kweli. Mtume akamwambia chukueni, mimi sihitaji. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Akaja mtu wa tatu akazungumza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakaa kimya, wakamwambia laisa alkhabaru kalmuayana, za kuona ni tofauti na za kuambiwa, ungetoka tu uende ukamuone Swafia. Akasimama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaenda kwa Safia akamtazama, akasema ni kweli astahiki kuwa wa yoyote, anastahiki kuwa wangu mie. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamchukua Safia akampeleka katika hema lake. Ulimwengu kazungumza, ndiyo tabia ya ulimwengu. Ulimwengu kanongona, ulimwengu ukawa umetikisika, watu wanakaa magenge. Alikaa kwa sahaba Harith, akakaa siku tatu, hal salimat minhu, mwanamke alisalimika kwake, au Harithi mwenyewe alisalimika kwa huyu mwanamke? Watu wakanongona uzuri ambao alipewa Swafia, ikawa ni topic ya mazungumzo. Madina ikasikika, wake za Mtume, nani huyu ambaye yuko katika hema la Mtume? Wakataka wamuone Swafia bintu Huyai. Anasema Aisha, nilimuona Safia kwa jicho langu, karihtuha, nilimchukia. Sio kwamba nilimchukia tu kwa sababu ya ukewenza, hapana, ananiletea mashindano makubwa kwa uzuri. Safia bintu Huyai. Waislamu watukufu, Mtume akamweka katika hema, watu wanazungumza, watu wakawa wamezungumza. Mtume akatoka khatiban alaihim, akatoka kawaita, njooni mkae mnisikilize leo na kuzungumzieni, nisikilizeni. Akisema maneno mazuri ambayo yatakaa khalidatan talida, yatakaa milele na milele, hakuna kubadilika. Ni wahyun ilahi, ni wahi kutoka kwa Mungu. Maneno ya Mtume ni hukumu moja, hakuna yoyote ataibadili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawaambia Waislamu waliokuwa hapo, akisema ya kwamba na kuhakikishieni, la tudau mraatun hamil hatta tada. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ameyasahihisha ya maneno katika kitabu Zadul Ma'ad. Na kuhakikishieni mwanamke mwenye mimba hawezi akaolewa, hataolewa mwanamke mwenye mimba, si sheria, si sheria katika dini yetu. Ulifanya kosa wewe, ni lako mwenyewe, lakini dini yetu haisemi hivyo. Hayatobadilika haya, hayatokwenda kwingine yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la tudau mraatun hamil hatta tada, mwanamke mwenye mimba hataolewa katika dini yetu mpaka siku atazaa. Hayo ni maneno ya Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Minongono mingi ilisikika, Mtume akavunja yale maneno, akamwambia nisikilizeni, nimekuoneni mmechinja farasi na kuhakikishieni aklibul qudura, na kuombeni mwage hizo nyama. Hukumu aliitoa yaumu Khaybar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia almuta, muta nayo ni zina, uzinifu hauna nafasi, wazinifu tumkae, message zitaendelea, hauna nafasi katika dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatoa hukumu tatu katika uwanja wa Khaybar. Waislamu watukufu, alivyomaliza vita ya Khaybar akawa ametoka amerudi Madina. Alipofika Madina hajatulia, anakwenda kufanya umra ya kumshukuru Allah, umratul qada. Alivyokwenda kufanya umra Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Safia kishawekewa istibra'ur rahim ya mwezi mzima, kutazama kweli inawezekana alikuwa na mume hapo kabla. Kisha akawa katika mateka, akakaa na sahaba siku tatu, wala yamassa, hakudhubutu kumgusa Safia.
Mtume Muhammad akamweka mwezi mzima Swafia, istibra'ur rahim, kutazama kuna ujauzito au hakuna. Hii ni sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akenda umratul qada, anakwenda kufanya umra, shukran lillah, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manatu Quraishu, Makuraishi wanagoma, hautaingia, hakuna kuingia mtu hapa. Wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumkabili haiwezekani, hakuna uwezo wa kumkabili. Hujaj wal barahin, hoja na uzito wa dalili hakuna kwake Mtume Muhammad. Huna uwezo zaidi ya kutamka tu, huna uwezo zaidi ya kuchafua, huna uwezo zaidi ya kuzungumza hayo, kukabili hauna. Umefilisika, umefilisika kiuchumi, umefilisika kielimu, umefilisika hoja. Hawakuwa na uwezo hawa wa kumkabili Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Makuraishi wakamziwia, hakuna kumsemeza, hakuna kuingia Maka, hakuna chochote atapewa Maka, kufanya umra haiwezekani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, siasa kubwa iliyoje! Amekaa kimya Rasulullah, anatunga sheria, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, anatunga sheria, lazima niingie, lakini nitaingia silman wa aman, nitaingia kwa amani. Kipi kitanifanya niingie? Akatuma ujumbe kwa baba yake mkubwa Abbas, anamwambia ya ama, baba yangu, na kuomba unioze Maimuna bintul Harith, na kuomba unioze Maimuna. Akamuoa Maimuna. Alivyomuoa Maimuna, Maka inatikisika. Na hapa ndipo utajua ukubwa wa kile alichokifanya Rasulullah. Weka message alafu ulimwengu uzungumze. Nani unamzungumza? Ni wewe, ni yeye, mnalingana. Je, anakufaa wewe? Inafaa yeye azungumzwe? Hivi ndivyo alifanya Mtume Muhammad. Alichukua nyakati fulani, akachukua uzito wake, yeye ni nani, akafanya kitu ambacho kilikuwa ni sahihi katika wakati sahihi, muda ambao waliuona utawagusi, utawagonga adaul islami, maadui wa Uislamu. Akamuoa Maimuna. Alivyomuoa Maimuna, anakaa katika Maka, sikaku Maka, akakaa katika mipaka ya Maka. Wanazungumza nini? Makuraishi wanawaambia makabila mengine, mpeni ruhusa akafanye walima, lazima ingie aje kufanya walima. Watu wanachanganyikiwa Maka, serikali imetoa amri, serikali imegawanyika, tunafanyaje sasa? Lazima tulitazame ili jambo litatugawa, serikali itaondoka. Serikali inalazimika kutoa siku tatu, thalathatu ayamin, siku tatu waingie Maka. Rasulul umma wa sayyidu thaqalaini. Mtume akaingia Maka, kisha muoa Maimuna, akaingia akafanya tawafu, kisha akawaambia nimeshamaliza kufanya tawafu, lakini kuna siku ambazo ni za kukaa, ayamul asal, siku saba naziomba. Wakamwambia saba hapana, haiwezekani, tukikupa sikio itakuwa shida, unawapeleka watu zurafan wa ahzaba, hakuna tena kusikika, wewe utaondoka tu, ni siku tatu. Hivyo alifanya Mtume kwa kusudi, lakini yote yalimwanga katika mawaridul islami, malengo ya dini. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akataka kubadili jambo kutoka lile kuingia lingine, kutoka kwenye uadui kuingia kwenye mapenzi, kutoka kwenye uadui kuwatambulisha watu maadui, ili wapate kutambuana, waishi siku yao ya kesho, waishi siku ya leo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama fi shahri Dhulqa'da, mwezi wa Dhulqa'da, alifanya umratul qada, alifanya umratul qada. Alipofanya umratul qada akamuoa Maimuna bintul Harith.
Kwa kuwagawa wale ambao walikuwa maadui zake, ili nguvu na uadui utambulike ulipo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomaliza akaondoka akaenda Madina. Alivyokwenda Madina haikuchukua muda mrefu, baada ya kuwa nguvu hazipo tena kule, ameshaoa binti yao kule, watu wamesambaratika. Kile ambacho alikifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 7 ndio alioa, mwezi wa 11, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa 9 mwaka wa 8, ni bid'atu ashhur, miezi kadhaa, akaja kuiteka Maka akisaidiwa na wale ambao walimuoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Siasa ambayo ilikuwa ni kubwa, siasa ambayo ilikuwa si ya kawaida katika ulimwengu, akaweza kuufikisha Uislamu nafasi ambapo ilikuwa inafaa ufike. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, alifanya hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lakini aliacha message fulani ambayo ni ya ulimwengu. Akawaambia Waislamu na kuhakikishieni kuna mengi ambayo mtayaona ulimwenguni, lakini yafanyeni lillah. Aya ikateremka ikisema, wa in imra'atun wa imra'atun mu'minatun in wahabat nafsaha linnabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankikaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Ikiwa mwanamke ambaye ana imani ametaka kujioza kwako, Mtume ni hasa mambo special kwake, akitaka kujioza kwako ya Rasulullah, sheria inakukubalia, hakuna mahari kwake yeye Mtume, hakuna mahari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawafahamisha hilo waumini, mie naoa bila mahari, lakini nyie mtaoa kwa mahari. Ikawa ni vipengele vya ndoa ambavyo vimetajwa ndani ya dini ya Kiislamu. Moja ni mahari, mbili mashahidi wawili, tatu wali wa ndoa. Ndoa ikawa imetimu kwa watu watano ndani ya ulimwengu wa Kiislamu au ndani ya sheria ya Kiislamu. Wali wa ndoa ni mmoja, baba harusi mama harusi ni wawili, hao wamekuwa watatu, na mashahidi wawili, hao wamekuwa wane. Hiyo ndiyo ndoa ya Kiislamu. Wakiwa chini ya watano, hao wamekuwa watano. Wakiwa chini ya watano, ufahamu ya kuwa ndoa haipo ndani ya dini ya Kiislamu. Hivyo tumepata mafunzo kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumepata pia mafunzo ya uoje wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuoa Khadija, alikuwa ndiyo mama wa watoto wake. Wana nafasi kubwa wale ambao waliweza kuwa wazazi wa binti zetu au watoto zetu, wana nafasi kubwa. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuoa mwanamke wa pili ambaye alikuwa ni Sauda, alikuwa na watoto na yeye Mtume alikuwa na watoto, ili aweze kujua uchungu wa kumpoteza mzazi, alinde na akae nafasi yake. Sauda akakaa kama mama bora katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah akamuoa Aisha, alikuwa ni binti Juwairiyatu yauma idh, alikuwa ni binti Rasulullah, kuunga na kuweka ukaribu wa yeye na rafiki yake Abu Bakr ni Siddiq. Sio hilo tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuta kuna tatizo la ulimwengu. Ulimwengu una ukabila umenuka, Mayahudi na Waarabu wana ukabila wa kuondoana nafsi na damu zinamwagwa. Akamuoa Swafia, huyu ni Swafia, utakuja kutibu, wafahamishe ya kuwa mie nimekuja kuvunja ukabila, umenuka huyo. Akamuoa Swafia, ni Myahudi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimuoa ambaye ni binti wa Abi Sufiani, kiongozi wa Makka, Raisul Arkan, chef d'état major. Alimuoa ili apunguze hajamati, vita zimekuwa nyingi, acha nimuoe binti yake. Akamuoa binti yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Alimuoa mwanamke ambaye yuko ukimbizini, mume wake aliritadi, lazima nimuoe, atatoka katika dini, anaweza akamfata mume wake. Alimuoa, yuko Ethiopia, alikaa miaka 13, yuko mbali na mke wake, ni sheria imo ndani ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akakuta Waafrika hawana lao, la haula lahum wala quwa, hawana, wana matatizo, ulimwengu umewakana. Mtume akamchukua mwanamke ambaye Mungu alitoa message katika ulimwengu apate mtoto na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Maria Qibtiya.
Huyu mwanamke Waislamu alikuwa na maneno machache, Mtume akamuoa akamuweka, alikaa siku tatu msikitini. Huyu mwanamke hana wa kumtazama, hakuna yoyote anamtazama. Alipewa na mfalme, Mtume alitumiwa na mfalme wa Egypte Muqawqisu Adhim al-Qibti, ndio aliwatuma hao wanawake wawili Sirin na Mariatul Qibtiya. Mtume akaweka msikitini, wakakaa siku tatu, hakuna yoyote anazungumza lolote. Mtume akatazama, akaufahamu kabila, akachukua akamwambia, wewe ndio chef d'etat major, wewe ndio porte parole wangu, utamchukua Sirin na nakuhakikishieni kuanzia sasa Maria ni mke wangu mie. Akawa amemuoa Maria na Mungu akajalia apate mtoto kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Anauvunja ulimwengu, anapeleka maswalihu dini nafasi ambapo yanastahiki kuwepo kupitia zawajuhu, kupitia ndoa zake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhil anwar wal jabinil azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وآمر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا.